Leo katika historia ya waimbaji wa nyimbo za Injili tumempoteza dada yetu mpendwa wa nyimbo za Injili Osinachi, ambaye alikuwa ni mwimbaji nchini Nigeria. Dada yetu huyo alifariki mwishoni mwa wiki iliyopita kwa madai ya ugonjwa wa saratani ya koo, ambapo upelelezi ulifanyika kwa kina ikagundulika kuwa haikuwa tu ni ugonjwa huo uliopelekea mauti yake, bali ilikuwa ni manyanyaso makubwa ambayo aliyapata kutoka kwa kipenzi chake ndiyo iliyosababisha na kupelekea mauti yake. Nyota huyo wa Injili Osinachi alikuwa mwenye umri wa miaka 42, ambaye kibao chake cha kwanza kilichomweka aliyetamba na kibao chake kinachoitwa Ekwueme. Leo tumempoteza katika historia ya wanamuziki bora barani Afrika wa kutoka nchini Nigeria. Mwanamuziki huyo alikuwa mashuhuri na alikuwa mzuri sana katika ibada na katika kuhakikisha kwamba anapoimba watu wanabarikiwa, watu wanafurahia kazi ya sauti ambayo Mungu alimpa. Leo mwanadamu ameweza kumsimamisha na kushindwa kuendelea kutokana na wivu binafsi na chuki binafsi na hali binafsi ambayo ilikuwa ndani ya mmewe Peter. Nini tumejifunza kwa kifo cha mwanamuziki huyo? Ni kwamba unapoishi kwenye mahusiano yako ni lazima uwe una uwezo wa kuzungumza yale mazuri na mabaya ambayo unakutana nayo. Ukiwa na roho ya kutunza kila kitu, yanaweza kukukuta kama yalivyomkuta dada yetu mpendwa. Kwenye maisha ya ndoa ndiyo kuna changamoto nyingi na shida nyingi zinatokea, lakini ni bora kuwa na uwezo wa kusema yale mabaya yanayokutana nayo, hasa mateso ambayo yanayoleta maumivu na hasa umwagaji wa damu na mateso ya kisaikolojia yanayoleta tatizo yatakayosababisha kuleta tatizo kubwa sana kwenye maisha. Hayo ni muhimu sana kuyaongea kwa wazee, hata wazazi pia, kufahamu na kuweza kujua njia sahihi ya kuweza kutatua changamoto zenu za mahusiano yenu, kuliko kukaa na jambo ambalo mwisho wa siku litakuletea shida kubwa kwenye maisha yako. Hakuna haja kukaa na mambo kwenye kifua chako, ni bora ukasema ili upate dawa. Na hili ndio wanasaikolojia pia wanasisitiza, usikae na jambo kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako ambalo linakutesa siku zote. Ni bora ukasema ili uweze kupata msaada sahihi kwa watu. Ujumbe kwa wanaume: punguzeni tabia ya kuwatesa na kuwanyanyasa sana wanawake. Hii kwa kweli inakuwa sio vizuri, kwani hao ndio mama zetu na ndio watu tunawategemea sana katika jamii yetu. Wanawake wana mambo mengi sana wanafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia inakuwa bora, familia inainuka kimaisha na kiuchumi. Tukiangalia kwenye tatizo iliyompata dada yetu ni kwamba alikuwa akipambana katika kuimba. Lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini pili ilikuwa ni kwa ajili ya kupata na kumwezesha kiuchumi, lakini hilo mumewe hakuweza kuliona. Kwa wanaume wote duniani, mjitahidi sana kuwalea na kuishi na wanawake kwa akili kama Biblia ilivyosema, na sio kutumia nguvu kumwongoza mwanamke kwa kumtisha na kwa kumpiga. Hiyo ni aina ya manyanyaso na ukatili dhidi ya wanawake. Ishini kwa amani siku zote, na hiyo ndio familia nzuri, na ndio utakuwa baba bora zaidi kwenye maisha na kwa familia yako siku zote. Itapendeza sana ukiishi na familia yako kwa kujali, kwa kuwapenda na kuwathamini, hasa kumjali mkewe au mke wako huyo unaye.